Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya Yoshi Testimony TV, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya chaneli yetu hii ambayo kazi yake ni moja tu, kumtangaza Yesu Kristo kupitia maandiko matakatifu. Na siku ya leo kwa neema ya Mungu tunaenda kuendelea kujifunza kitabu hiki cha Yohana kuanzia sura ya 5 mstari wa 10 mpaka wa 15. Ni mwendelezo wa habari wa yule ndugu ambaye aliponywa na Yesu pale katika kisima cha Bethesda katika mlango wa kondoo. Mstari wa 10 tasoma Yohana sura ya 5, Biblia inasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekwambia jitwike godoro uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale. Baada ya hayo, Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije kakupata jambo lililo baya zaidi. Yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hii habari ni mwendelezo wa habari wa yule ndugu aliyeponywa na Yesu ambaye alikuwa anasubiria aingie katika birika kitibiliwa, malaika alikuwa anakuja kwa lengo la kuwaponya, lakini yule ndugu alisubiri kwa miaka 38 mpaka Yesu alipokutana naye akamwambia, unataka kupona? Akamwambia, Bwana, nimesubiri kwa muda mrefu, lakini hakuna mtu wa kuniweka katika kisima hiki maji yanapotibuliwa. Hivyo Yesu akamwambia, jitwike godoro lako uende. Na somo lililopita tumeangalia mambo matatu, kwamba Yesu ni mponyaji, anaweza kuponya kupitia imani yako, kuponya kupitia imani anayekuhudumia, kuponya kupitia upako wa mtu ambaye amepakwa mafuta kama Yesu mwenyewe alivyomponya yule ndugu. Lakini leo tutakuja kuona somo hili kwamba nilolipa jina kwamba usitende dhambi tena. Nimepata mstari huu wa 14, taurudia. Baada ya hao Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya. Na somo langu nitaliita usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule ndugu baada ya kuponywa kaenda kwa Wayahudi. Wayahudi wakamuona yule ndugu ambaye alikuwa hawezi kwa miaka 38, wakasema, nani aliyekuponya? Maana haikuwa Sabato, wala maana hii ni Sabato, wala hakuna malaika aliyekuja kutibua maji. Imekuwaje umepona? Kumbuka nilianza sala ya 5 kwamba Yesu alikuja siku ya Sabato au siku ya kuabudu. Alitoka Galilaya akaja hapa hekaluni Yerusalemu kuabudu, na ilikuwa Sabato. Kwa hiyo hawa Wayahudi wakamshangaa sana, ni nani aliyekuponya? Maana hata malaika huwa haji kipindi hiki cha Sabato. Sabato ilihesabiwa, iliheshimika sana, ilikuwa ni siku ya kuabudu tu, hakuna mambo mengine ambayo yanafanyika. Lakini yule ndugu akasema, Bwana aliyeniponya mimi simjui, lakini tu alikuja mtu mmoja akaniambia, jitwike godoro lako uende. Kamuuliza, ni nani huyu aliyekwambia? Hiyo ndugu hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu alikuwa na watu wengi mahali pale. Baada hapo Yesu akakutana naye ndani ya hekalu akamwambia, Bwana, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la usitende dhambi tena limejirudia sehemu kadhaa. Yesu alisema maneno haya. Yohana 8 mstari wa 11, Biblia inasema, akawaambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Hii ni habari ya yule mwanamke ambaye alikamatwa na wale Wayahudi, wakamwambia Yesu, tumemkamata huyu mwanamke akizini.
kanuni na sheria za Wayahudi lazima apigwe mawe mpaka afe. Yesu akamwambia hapana, nani amewaambia hivyo? Akaweka tema mate, akachora chini kila mtu dhambi zake. Alivyoona dhambi zake wote wakatawanyika akakimbia. Hivyo Yesu akamwambia, sikiliza, kuna yote anayekuhukumu? Akasema hakuna anayekuhukumu. Basi Yesu akamwambia yule mwanamke, usitende dhambi tena. Sasa hapa sura ya 5 pia huyu ndugu aliyepona aliambiwa usitende dhambi tena, yasije akakupata mambo yaliyo mabaya zaidi ya hivyo. Ukisoma sasa historia vizuri ya Wayahudi, mara nyingi kuna baadhi ya magonjwa ikiwepo ukoma na kuna magonjwa mengine ambayo yalikuwa yanasababishwa kutokana na laana na dhambi. Ndio maana alikuwa anataka waende katika yale maji yakitibuliwa ili kujiosha, kujitakasa, na Mungu alikuwa anawarehemu kupitia malaika wake wapokea uponyaji. Kwa hiyo wengi walikuwa wanapata magonjwa mabaya kwa sababu ya dhambi na mikosi. Hata leo hii kuna magonjwa mengine yanasababishwa kutokana na laana, kutokana na dhambi, kutokana na uharibifu na kutokana na mambo mabaya mtu aliyoyafanya. Hivyo Yesu anatoa wito huu, yuko tayari kukuponya kama tulivyosoma masomo yaliyopita. Yesu ni mponyaji. Anaweza kukuponya kutokana na imani yako, anaweza kukuponya yeye mwenyewe kutokana na huruma zake, anaweza kukuponya kupitia maombi ya watakatifu na watu mbalimbali ambao wanamwamini Yesu ukapona. Sasa baada ya kupona, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Usirudie matapishi yako mwenyewe, usitende dhambi tena, yasije yakakupata mambo yaliyo mabaya zaidi. Kitabu cha waraka kwanza Yohana 3 mstari wa 6, Biblia inasema kila akae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirisha ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutoka kwa Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Haya maneno pia mtume wa Mungu Yohana aliandikia kanisa kwamba mtu yote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Watoto wa Mungu usitende dhambi. Watoto wa Mungu atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Aliyezaliwa na Mungu huyo sio wa dhambi. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi mwana wa Mungu amedhihirishwa, amefunuliwa kwetu ili azivunje kazi za Ibilisi. Moja kazi za Ibilisi alizotumwa kuzivunja ni kazi za magonjwa, kazi za mikosi, kazi za baraa, kazi za malaana. Sasa Yesu amekwisha kuvunja laana, amekwisha kuvunja magonjwa. Kumbuka Isaya anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na Yesu amekwisha kutuokoa kutoka kwenye vifungo vya giza, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mapepo. Na baada ya kukutoa huko ametutenga mbali. Hivyo atukumbusha siku ya leo, hatuna sababu ya kurudi tena kwa giza, hatuna sababu ya kurudi tena kwa Ibilisi, hatuna sababu yoyote ya kurudi kwa yule mwovu Shetani. Kwa sababu Yesu Kristo baada ya kutukomboa ametupa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Na kama ni mtoto wa Mungu, una uzima, una usalama, una wokovu. Na kama ni hivyo, hatutakiwi tena kurudi kwa Ibilisi. Biblia inasema wazi, shetani amekuja kwa ajili ya kuua, kuchinja na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele. Na kwa sababu amekuja tuwe na uzima tele, anamwambia yule ndugu aliyemponya, ndiyo umepona, ndiyo ni mzima, unajidai unaweza kushuhudia kwa Wayahudi hawa, ninakupa angalizo, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata yule mama ambaye alikamatwa kwa sababu ya kuzini akaambiwa, Bwana wewe umesamehewa dhambi zako zote, hakuna anayekudai dhambi yoyote, lakini usitende dhambi tena, asije kupata mambo mabaya. Hivyo leo neno la Mungu linatukumbusha, kwa kuwa Bwana ametuokoa, ametupa uzima, ametupa neema, ametupa kibali, ametupa pumzi tunapumua bure bila kulipia.
Hivyo kuwa makini kwa neema tuliopewa, usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Usirudi katika dhambi, usirudi katika uharibifu. Baki kuwa mtoto wa Yesu, baki kuwa mtoto wa Mungu, baki kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema saa 15, yule mtu akaenda zake akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu amemfanya kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe baada ya kufunguliwa, baada ya kuwekwa huru, baada ya kupokea uponyaji, unakuwa una ujasiri wa kumtangaza Yesu. Unakuwa na ujasiri wa kusema habari za Yesu. Unakuwa na ujasiri wa kuambia watu kwamba ni Yesu aliyeniponya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:5, Biblia inaniambia, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunalindwa na nguvu za Mungu, tunalindwa na uwezo wa Mungu hata tupate wokovu uliofunuliwa hata wakati wa mwisho. Kwa hiyo wokovu huo umefunuliwa, wokovu umefunuliwa, ndio unaotulinda, ndio unaotupa neema. Yesu anamwambia usitende dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu yatakupata yaliyo mabaya. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Ukitenda dhambi na kurudia matapishi na kurudi kwa Ibilisi, kama nilivyosema, kuna wana wa Mungu na wana wa Shetani. Watendao mabaya ni wa Ibilisi. Unaporudi kule, unatoka katika ulinzi wa Mungu, unatoka katika ulinzi wa Jehova. Hivyo ulinzi wako unakuwa hauna tena, unakuwa mtoto wa Shetani. Nakumbuka Biblia inasema, hata Petro anasema hivi, Shetani ni kama simba angurumaye ambaye anazunguka zunguka apate mtu wa kummeza. Hivyo ukifanya mabaya, ukitoka katika mpango wa Mungu, yule shetani ni simba angurumaye, anakuwa na kusubiria pale akumeze, akuharibu. Lakini sisi tuko salama, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunatunzwa nguvu za Mungu. Hivyo nakukumbusha siku ya leo, usitoke katika safari ya wokovu, usitoke katika njia ya wokovu, usitoke katika kumwamini Mungu, maana ukitoka tu shetani atakukamata, atakuharibu, atakukandamiza. Lakini tubaki katika njia hii ya usalama, njia hii ya Yesu, njia hii ya kuwa mwana wa Mungu. Biblia inasema ili lisije likakupata lililo baya zaidi. Kwa hiyo kumbuka pia Yesu alisema pia, pepo limtokapo mtu na ule mtu ambaye ataachia mlango, litakaporudi linakuwa ni baya zaidi, kwa sababu litakaribisha wengine, liingie ndani liweze kukushambulia. Litakuwa na hasira zaidi, liweke mikakati yake ili isiweze kutoka tena. Hivyo hakikisha ubakie katika ulinzi wa Roho Mtakatifu, ulinzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ulinzi wa pendo lake, maana tunalindwa na nguvu za Mungu kwa uweza wa mamlaka. Hivyo Yesu alimponya ndugu, akawaambia ni Yesu aliyenifanya kuwa mzima. Akaenda kuwahubiri habari njema kwa wengine, na wengi akamwamini Yesu. Hivyo nakutia moyo leo, usitende dhambi tena, bali uwe sababu wa kuwaleta watu wengine katika njia ya wokovu. Na kama hujaokoka, fanya leo maamuzi ya kuomba msamaha. Yesu akuponye. Atakuponya dhambi zako na atakuokoa, na mwili yako na maisha yako yote yatakuwa salama ndani ya Yesu. Naomba nikuombee baraka za Mungu muda huu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa pendo lako, kwa kupiga kwako mimi nimepona. Asante kwa uponyaji mkubwa ulionipa ndani yangu. Siku ya leo nimesikia neno lako kwamba Yesu naponya. Ingia ndani yangu, uniponye, unisamehe, uniuishe, unifanye mwanao. Tangu leo nimeokoka, na pale popote porudi nyuma, Bwana unisamehe, unirejeshe, nisaidie, nisitende dhambi tena, niwe mwana wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.